Katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili ufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Agano la Neema. Tuko katika wiki ya kwanza na leo tunafanya kipindi cha sita, nikijaribu kumalizia utangulizi kama ambao nilikuwa nimekuambia, na leo tutaangalia mambo kama mawili matatu hivi ambayo ni ya muhimu sana, ambayo yatatokea msingi mzuri kabisa ili tunavyoingia kwenye wiki ya pili baada ya kipindi kinachofuata ama somo linalofuata, basi tuweze kwenda vizuri na uwe na uelewa mzuri kabisa na uhusiano wako na Mungu uweze kuboresha. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Hivyo tafadhali ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini utakapoangalia video yote tafadhali like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu alafu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 07895000 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na Injili. Na kwa sababu hiyo basi umekuwa ni baraka sana katika ufalme wa Mungu na kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unafikia maisha ya watu wengi. Hongera sana. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa mwombeaji wa vipindi vya Neema na Kweli, ukiombea mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Na unapoomba kumbuka unatumia Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1 mstari ule wa 9. Na mistari hiyo hiyo unaweza ukaitumia kujiombea wewe mwenyewe. Na mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na hivyo kusababisha maisha ya watu kuguswa. Kumbuka kwa njia ya redio tunafikia watu wengi zaidi kuliko labda tungine tukafanya mkutano wa wazi wa nje. Kwa njia ya redio tunaweza kuwafikia hata wale ambao wamebanwa na viongozi wao kwamba wananyimwa kukutana na kweli ya Kristo, wanaweza kufikiwa majumbani kwao kwa wakati wao. Kwa hiyo Injili kwa njia ya redio ni muhimu sana, na sio watu wote wana simu za kisasa, na sio watu wote wako kwenye maeneo ambayo wanaweza kupata internet na kwa maana hiyo kuweza kushiriki mafundisho katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Nasema ninyi nyote neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo zidishwe kwenu sana sana. Baada ya kusema hayo basi tuendelee na somo letu. Kama tulivyosema, tunaangalia agano la neema. Na nilikwambia tunapozungumzia agano la neema tunaangalia kwenye agano kuna agano la pande mbili na kuna agano la pande moja. Na mara nyingi sana Mungu amekuwa akihusiana na wanadamu kwa kutumia agano la upande mmoja. Na agano la neema basi ni agano la upande mmoja. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu ndiye anayebeba jukumu la kuhakikisha kwamba ili agano linafanikiwa kama ambavyo nilikuonyesha. Sasa agano la neema kama nilivyokuambia, Mungu alianza kuligusia katika Mwanzo 3:15 baada ya anguko, kwa maana ya baada ya Adamu kuvunja agano la kwanza ambalo linaitwa ni agano la matendo, covenant of works, kwamba alipewa sharti kwamba utii wake utasababisha apate uzima wa milele, kwamba asipokula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya atapata uzima wa milele, lakini siku atakapokula atakufa hakika. Na kwa bahati mbaya Adamu na Eva wakavunja hilo agano, na walipovunja hilo agano ikabidi Mungu aje na mkakati mwingine sasa wa kurejesha uhusiano baina yake na mwanadamu, na mkakati huo akawa amekusudia kutekeleza kupitia agano la neema. Na kama nilivyokuonyesha katika vipindi kadhaa vilivyopita, Mungu amekuwa akigusia, akionyesha nia yake hiyo ya kuleta hilo agano la neema. Na in fact ukisoma Biblia utaona kwamba Iwe ni Nuhu ama iwe ni Abrahamu, na hata hao Israeli wenyewe kama nilivyokuonyesha ambao walipewa Torati, bado Mungu alikuwa anahusiana nao kwa neema. Kwa sababu kama unakumbuka kipindi kilichopita nilikwambia Israeli walipewa zile amri 613, lakini papo hapo baada ya kupewa Mungu akaanzisha utaratibu wa kuwa na kuhani mkuu na makuhani kwa ajili ya wao kushughulikia masuala yahusianayo na dhambi, kwa sababu alijua kwamba hawataweza kabisa kuweza kuenenda ama kutunza sheria zake 613. Na kinachosikitisha leo hii kwenye kanisa ama katika miongoni mwa Wakristo, bado wanadhani wanaweza wakahusiana na Mungu kwa kutegemea matendo yao. Sasa kumbuka agano la neema ni nini? Tuliona kwamba agano la neema ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya kuwaokoa wenye dhambi na kuwaleta katika uhusiano na yeye. Maana kumbuka dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza Yohana 3 inasema afanyaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na kwa maana hiyo dhambi ya Adamu na Eva ilisababisha mwanadamu akamwasi Mungu. Kwa hiyo ikabidi Mungu atoe ahadi kwamba ataondoa hii dhambi, atamuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi na kumrudisha katika uhusiano waliokuwa nao. Na mchakato huo wa kumuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi na kumrudisha katika uhusiano na Mungu ulikuwa unategemea neema, ama inategemea rehema na neema ya Mungu na wala sio matendo ya mwanadamu. Na kwa mantiki hiyo basi, kwa lugha nyingine alikusudia kuleta agano hili la neema ambalo tunaona kwenye Mwanzo 13:15 anazungumzia ujio wa mzao wa mwanamke, ambao kwa sisi leo tunafahamu huyo mzao wa mwanamke alikuwa anazungumziwa ni Yesu Kristo, kwamba kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo basi atampatanisha mwanadamu na nafsi yake, atamrudisha mwanadamu tena katika uhusiano usiokuwa na kasoro wala mawaa. Kwa hiyo hilo likawa akalifanya na Nuhu kuongeza, tukaona kulikuwa kuna agano na Nuhu, akaweka upinde wa mvua, akaja kwa Abrahamu akaingia agano kwamba atakuwa Mungu kwa Abrahamu na kwamba kupitia Abrahamu atabariki mataifa yote, na of course kwenye Wafalme, sorry, Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 hadi 16 tunaona pia Mungu anaingia agano na Daudi, agano la kuleta mfalme kupitia Daudi. Labda tena tukasome kidogo. Samueli wa pili na mlango wa 7. Samueli wa pili mlango wa 7 na mstari ule wa 12 mpaka 14. Mungu anamwambia Daudi hivi. Daudi alikuwa anataka kumjengea Bwana nyumba. Bwana akamwambia, wewe hutanijengea nyumba. Atakayenijengea nyumba ni mzao atakayetoka katika viuno vyako. Kwa hiyo nataka tusome kuanzia mstari ule wa 12, mstari ule wa 12 hadi wa 16. Anasema hivi. Bwana anamwambia Daudi. Anasema tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba. 12, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti chake cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitaondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemwondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Kwa hiyo unaona ahadi ya Bwana kwa Daudi kwamba mzao wako atakuwa mfalme, nitathibitisha nyumba yako Daudi milele, nitathibitisha ufalme wako milele, na kiti cha enzi cha huyu mzao wako kitakuwa ni cha milele. Na tunafahamu huu ni unabii uliokuwa unamzungumzia Kristo kwamba anakuja kuwa mfalme, mfalme ambaye ataokoa watu. Sasa kumbuka ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari ule wa 20, tunaona kwa taifa la Israeli uelewa wao wa mfalme ulikuwa nini? Kwamba kazi ya mfalme ilikuwa ni kutoa hukumu, kazi ya mfalme ilikuwa ni kuchunga, na kazi ya mfalme ilikuwa ni kupigana kwa niaba ya watu wake ama kuwaongoza watu wake katika vita. Kwa hiyo ilikuwa ni hukumu, ilikuwa ni kuchunga, na ilikuwa ni kupigana vita kwa niaba ama kuwaongoza watu katika vita. Na ndilo jambo ambalo Yesu Kristo alikuja kulifanya. Kwa hiyo tunaona, ndio maana unaona kwa mfano tunaposema Yesu ni Kristo, maana yake tunasema kwamba amepakwa mafuta kuwa mfalme.
Watu wengi sana tu wanasemaga Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo, Yesu ni Kristo. Lakini ukiuliza, ukisema Kristo maana yake ninasema mpakwa mafuta. Okay, amepakwa mafuta ya nini? Ama amepakwa mafuta kuwa nini? Then tunafahamu kwamba amepakwa mafuta kuwa mfalme. Na Mungu ameingia agano na Daudi kwamba ufalme wa huyu mzao wake ambaye ni Kristo, ambaye ni Masihi, utakuwa ni ufalme wa milele. Kiti chake cha enzi kitakuwa ni cha milele. Na nyumba ya Daudi ama nyumba ya Daudi itathibitika milele. Mambo ambayo tunaona anakuja kuyatimiza katika Agano Jipya. Sasa ukienda mbele zaidi, kwa mfano kwenye ili agano la neema sasa linakuja kutimizwa kupitia Yesu Kristo. Lakini kabla ya hapo Mungu anaanza kutoa unabii kuhusu agano jipya linalokuja. Kwa hiyo nataka moja kwa moja tuende kwenye Yeremia 31. Tutaanza mstari wa 31. Alafu tutasoma mpaka mstari ule wa 30 na ngapi? Mpaka 30 mpaka 34. Yeremia 31 mstari wa 31 hadi 34. Sikiliza Bwana anavyosema. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Sasa kumbuka nilikwambia, nadhani kama sio kipindi kilichopita, kipindi kile kingine, nilisema kwamba agano la neema ndilo agano jipya. Agano la neema ndilo agano jipya. Hilo ni muhimu sana kusikia. Kwa hiyo anasema, Mungu anasema kupitia Yeremia, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hiyo anazungumzia lile agano la Mlima Sinai ambalo Bwana aliingia na Israeli kwenye Kutoka 24. Anasema hawa jamaa walivunja agano langu. Kwa hiyo naleta agano jipya, na ile agano jipya halitakuwa katika utaratibu wa lile agano la kwanza, agano ambalo hawa walilivunja. Kwa hiyo anazungumzia anataka kubadilisha utaratibu. Sasa angalia utaratibu gani anabadilishaje. Angalia 33. Anasema, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Sasa kuna vitu kadhaa ndani tuvizungumze hapa. Kitu cha kwanza ni hichi rafiki. Anasema agano lile ambalo lilikuwa limeingia na Israeli lilivunja. Tungeweza kusema agano la matendo tunaliona Adamu kwenye Mwanzo pale, na tunakuja kuona pia agano la matendo Mungu akiingia na taifa la Israeli pale Mlima Sinai. Lakini watu wengine wote, maagano mengine yote yalikuwa ni agano ambalo ni picha ya agano la neema, ambalo ni picha ya agano jipya. Kwa hiyo Mungu anaahidi, anasema nitaleta agano jipya, na ile agano jipya halitategemeana na binadamu tena, litategemeana na mimi. Halitategemeana na uwezo wao wao kulitunza ama kulitimiza, litategemeana na mimi. Na anasema nitafanya nini? Anasema hivi, angalia mstari 33. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anasema nitatia sheria ndani yao. Sasa ngoja tutoke hapa twende kwenye Ezekieli mara moja. Ezekieli 36. Alafu tutaanza mstari ule wa tutaanza wa 25, sio mbaya. Ezekieli 36 tutaanza 25 mpaka 27. Angalia anazungumzia agano hili linazungumziwa. Anasema hivi, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Naona anachozungumza, anazungumzia kwamba Mungu anasema nitaondoa moyo wa jiwe, nitakupa moyo mpya. Na ile habari ya kuwa na moyo mpya ni muhimu sana katika maisha ya Agano Jipya. Kwa sababu Wakristo wengi bado wana Angalia kwenye kilichozungumzwa kwenye Yeremia 17, nadhani mstari ule wa kwenye round mstari wa 9 wa 10. Anasema moyo wa mtu ni una tabia ya kufisha, ni mwongo, ni udanganyifu. Huo ni moyo wa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Moyo wa mtu aliyezaliwa mara ya pili, Mungu anasema panatoa moyo wa jiwe na tia moyo wa nyama. Alafu anasema kwamba anaweka roho mpya ndani ya huyu mtu. Alafu anasema nawapa roho wangu na huyu roho wangu, angalia mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa sio tu kwamba Mungu anaandika sheria zake katika mioyo yetu na katika fikra zetu, lakini pia kwa njia ya Roho Mtakatifu anatupa Roho Mtakatifu ili huyu Roho Mtakatifu atuendeshe, atusukume, atusababishe tuenende, atusababishe kutunza sheria zake, kutunza hukumu zake. Na hapa watu wengi wasioelewa neema wanapata shida hapa. Tunaposema Kristo ni mwisho wa sheria, kama nitakuonyesha kwa mbele, ni Kristo ni mwisho wa sheria kwanza kwa kila aaminie, na pili kwa ajili ya haki, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Kristo ni mwisho wa sheria kwanza kwa kila aaminie, sio kwa kila mtu, ni kwa kila aaminie, kwa kila anayemwamini Kristo, na ni katika muktadha wa haki. Lakini katika maeneo mengine yote sheria ziko pale pale. Sasa Mungu anajua hatuna uwezo wa kutunza sheria. Anajua kwamba sisi ni wavunjaji. Kwa hiyo alichofanya nini katika Agano Jipya? Anaandika hizo sheria katika fikra zetu na anaandika hizo sheria katika mioyo yetu. Lakini hajaishia hapo tu. Anatupa na Roho wake ambaye ndiye anayetusukuma na kutuongoza tuweze kuzitimiza hizo sheria pasipo sikujua. Yaani kwa lugha nyingine, unatimiza sheria zote za Mungu pasipo kujua. Kivipi? Kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Kusoma Warumi 8 mstari wa 3 na wa 4, anasema Mungu alimtuma mwanae katika mfano wa mwili ulio wa dhambi kama wa kwetu, ili aikabili dhambi kwa niaba yetu na kuihukumu katika mwili. Na kwa sababu hiyo maagizo ya Torati yametimizwa ndani yetu sisi tunaoenenda kwa kumfuata Roho. Unaona hilo kitu rafiki? Kwa hiyo hayo ndo maisha ya Agano Jipya. Kwa hiyo anachombea. Sasa angalia anavyosema kwenye Waebrania. Nitasoma Waebrania 8 alafu baadaye tena tutasoma Waebrania 10. Waebrania 8, Waebrania 8 nitaanza mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 6. Anasema hivi: lakini sasa anazungumzia Kristo, amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, yani nafasi isingelikuwapo kwa lile la pili. Kwa hiyo anasema agano la kwanza lilikuwa lina upungufu, ndio maana ikabidi alete ile agano la pili ambalo ni agano la neema. Kwa hiyo agano la matendo lina upungufu, lakini agano la neema halina mapungufu. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. 10 anasema, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, yani fikra, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo hata mkubwa wao. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sheria. Anasema 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Unaona kitu rafiki? Anasema kwa kule kusema agano jipya, maanake agano la neema, amelifanya lile la kwanza agano la matendo kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kufanya nini? Na kutoweka. Sasa anarudia tena kuzungumzia habari ya ile agano jipya katika Waebrania 10. Nitaanza mstari wa 15 kwa ajili ya kuokoa muda. 15 anasema na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Sasa sikiliza kitu hichi rafiki. Agano la neema ama agano jipya, maana yake Mungu anasema kati ya kitu ambacho ameingia kwenye hilo agano, amekula kiapo, amesema hivi, sikiliza hivi vizuri. Anasema hivi, sio tu kwamba Ametia sheria zake ama ameandika sheria zake katika moyo wako rafiki, na kuandika sheria zake katika fikra zako. Lakini pia amesema hivi, dhambi zako na uasi wako hata ukumbuka tena kabisa. Sijui kama unanisikia hilo, kwamba katika ile agano jipya, agano la neema ambalo ni agano la milele, Mungu ameapa, amesema sio tu kwamba ataandika sheria zake katika fikra zako na kuandika sheria zake katika moyo wako, lakini pia amesema dhambi zako na uasi wako hata ukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo kuwa na uhakika rafiki, kwa sababu ya ili agano jipya, ili agano la neema, kwamba siku utakaposimama mbele ya Mungu hakumbuki kabisa. Masaa 24 Mungu hakumbuki kabisa dhambi zako wala hakumbuki uasi wako. Kwa nini? Kwa sababu kama nitavyoonyesha kipindi kinachokuja, Yesu kupitia damu yake ya agano jipya ameondoa dhambi zako zote zilizopita, zilizopo, zinazokuja. Na Mungu amesema na ameingia agano. Agano maana yake, kumbuka, ukivunja agano adhabu yake ni kifo. Na Mungu amesema hata lialifu neno lilotoka katika kinywa chake wala hatavunja agano lake. Ukisoma Zaburi ya 89 nadhani mstari wa 34. Kwa amesema hivi, amesema dhambi zako na uasi wako hata ukumbuka tena kabisa. Lakini amesema sheria zake na amri zake na maagizo yake ameandika katika fikra zako, ameandika katika moyo wako. Lakini hakuishia hapo tu, amekupa na Roho wake. Huyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusababisha wewe uenende katika namna ambayo inakubaliana na sheria na amri na maagizo na hukumu za Mungu pasipo kujijua. Kwa lugha nyingine, unatimiza torati pasipo kuvuja jasho. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya Kristo. Na Kristo alitimiza torati yote, alitimiza sheria yote. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana anasema kwamba hakutakuwa na sababu ya kufundishana. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwako atakufundisha. Ndiye anayekuongoza uende ukatafuta ufahamu. Anasema kwa hiyo kama ndio hivyo hatuhitaji tena mitume, manabii. No, unawahitaji kwa maana ya kwamba hao nao lazima wazungumze wakiwa chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mtumishi akawa anazungumza na wewe kitu kama hakikubaliani na Kristo na hakikubaliani na kweli ya Mungu, ndani mwako unapata ushuhuda kwamba sio sahihi. Sema tu watu wengi huwa wanagoma, wanakataa kusikiliza hiyo sauti inayozungumza ndani, ambayo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio habari njema marafiki ya maisha ya agano jipya, kwamba agano ambalo sheria za Mungu zinakuwa zimeandikwa kwenye fikra, kwenye mioyo, lakini tumepewa Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza tuenende katika hizi sheria. Lakini zaidi ya yote Mungu anasema dhambi zako na uasi wako hata ukumbuka tena kabisa. Sasa inawezekana unanisikiliza ukasema, du, mimi nidhani kwamba nimefanya makosa mengi sana. Ya, haijalishi. Ukimwamini Yesu Kristo ukampokea kama Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba unaingia kwenye faida ya ile agano jipya, ile agano la neema. Kwa fanya maombi yafuatayo rafiki, kama hujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Sema, Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Ninaamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, akaondoa dhambi zangu zote, kisha akafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji na mstawishaji na mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe na tukusaidie, tukupe mwongozo sehemu sahihi ya kwenda kuendelea kujifunza, lakini tukuelekeze pia kuna mafundisho ya awali ya Kristo ni muhimu sana ukayapata ukaweza kujifunza ili wokovu wako uwe na misingi imara, uwe na misingi imara. Kuna mtu unanisikiliza, umekuwa una maumivu katika kichwa juu kwenye utosi, lakini sio katikati ya kichwa, kwa upande wa kushoto kidogo hivi karibu na nyuma. Haya maumivu yanakuwa ni makali sana. Actually yakianza kuuma inakuwa kitu kinatoboa kinatoka. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Bwana anayaondoa hayo maumivu. Kuna mwingine pia unanisikiliza, una maumivu kwenye shingo, yanaanzia juu kwenye shingo, lakini kwenye katikati ya uti wa mgongo, ambayo yakianza yanateremka, inakuwa kitu kama kinatoboa kinateremka chini. Kinateremka chini, akifika kwenye kiuno unasikia kama kiuno kama kimekatika hivi. Hayo maumivu pia yanaondoka, hayataka yarudi tena, hayataka yarudi tena, hayataka yarudi tena. Kuna ndugu unanisikiliza pia na ni mwanamke, miguu yako ni mizito sana.
Ukitembea unaona kama miguu kama sio ya kwako. Ninavyozungumza sasa hivi, nguvu ya Mungu inapita hapo, inaondoa hilo tatizo na halitaka lirudi tena. Halitaka lirudi tena. Kuna ndugu unaumwa na nasikiliza tu na natamka, sijui sasa dakika utanielewa. Chango, hilo chango linaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, utaona uko huru kabisa kabisa. Na utuandikie, tuambie wewe unaitwa nani, uko wapi, na Bwana Yesu amefanya nini katika maisha yako. Yote haya niliyosema ni Bwana Yesu anakuhudumia. Na mwingine yeyote kama na changamoto yote, ukiangalia sasa utakuta imeondoka katika jina la Yesu Kristo. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Tofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.